Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji. Sote tunafahamu Mohamed Gulam Dewji ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye amewekeza Simba kwa asilimia 49, huku asilimia 51 zinazosalia ni asilimia za mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa habari kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji aliweza kuwapigia wale wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba wa upande wake waweze kujiuzulu nafasi zao kwa sababu ya kushindwa kuifanya Simba kuwa bora kwa kipindi cha misimu mitatu. Ikumbukwe vile vile mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba kwa kipindi cha miaka ya nyuma, Mohamed Gulam Dewji aliwahi kuchukua nafasi ya kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo yeye ameona wapi ambapo wale ambao walimpa nyadhifa za kuweza kukaimu nafasi yake wameweza kukosea. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mo Dewji ameamuru Salim Try Again na wajumbe wengine ambao aliweza kuwachagua kwa upande wake yeye waweze kujiuzulu nafasi zao kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba tunaona kwa sasa wameshindwa kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ndani, yani ligi kuu ya NBC. Kwa kipindi cha miaka mitatu Simba wameupoteza ubingwa kwa mahasimu wao ambao ni Yanga Sports Club. Ukiangalia Simba katika swala la usajili, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wanasajiliwa hawakizi vigezo vya mashabiki ambao wanahitaji wachezaji wasajiliwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mara baada ya hili kutokea, tunaona Mo Dewji anataka kuisuka Simba mpya, Simba ambayo italeta ushindani ndani na nje ya Tanzania. Sasa kwa kuanza na viongozi, ameanza na wajumbe wake ambao aliwateua kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha ile kamati ya wajumbe ya Simba ambao wanatoka upande wake, basi ameweza kuambia wajumbe hao waweze kujiuzulu. Taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinaeleza kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba wameridhia uamuzi wa rais wa heshima wa klabu hiyo Mo Dewji Mo akiwataka waachie ngazi. Hadi sasa wajumbe wote wamejiuzulu. Kama mambo yataenda sawa, basi fahamu siku ya leo ama kesho Barbara Gonzalez atatangazwa kuwa mwenyekiti huku CEO akiwa anatafutwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, tunaona kupitia Mo Dewji mara baada ya kumuondosha Salim Try Again, ambapo Salim Try Again sote tunafahamu ndiye aliyekuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba kwa upande wa mwekezaji ambaye ni Mo Dewji, basi nyadhifa hiyo anakwenda kuiachia huku Barbara Gonzalez akienda kutangazwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mpya wa klabu ya soka ya Simba. Na kwa upande mwingine CEO wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula anakwenda kuachia ngazi huku CEO mpya akienda kutafutwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande mwingine kupitia simu ambayo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba aliweza kuipiga, basi kwa upande mwingine aliweza kusema kwamba wajumbe ambao wanatakiwa kuachia nyadhifa kwa upande wake ni mwenyekiti ambaye alikuwa ni Salim Abdallah Try Again, mjumbe mwingine ni Dr. Rafael Chageni, mwingine ni Hamza Johari, Zulfikari Chando na Rashid Shangazi. Hawa wote wameweza kupigiwa simu na Mo Dewji waweze kuachia nyadhifa zao ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na wenyewe wameweza kukubali na kutii kuachia nyadhifa hizo, kwa sababu ukiangalia ni oda kutoka kwa mtu ambao aliweza kuamini na kuwaeka katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kwa upande wa Mo Dewji anaanza kufumua katika uongozi, kisha kwa upande mwingine atakuja kwa wale wachezaji ambao wameweza kufanya vibaya. Kwa hiyo kilichobaki kwa sasa ni upande wa mashabiki, ambapo tunashuhudia upande wa mashabiki mwenyekiti wao ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa kilichobaki ni wao nao pia mashabiki kuweza kushinikiza kama Murtaza Mangungu naye aweze kujiuzulu ili waingie viongozi wengine. Lakini kwa sasa Mo Dewji ameshamuondoa Salimu Mhene ama Salimu Abdallah Try Again, huku mwanamama Barbara Gonzalez akitajwa kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo tunaona hiki ndicho ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia Mo Dewji katika mitandao yake ya kijamii ameweza kuposti ujumbe ambapo ujumbe huu unadhihirisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwa upande mwingine ni wakaribu, ambao kwa upande mwingine wanaweza wasiwe na mchango mkubwa katika mafanikio ambayo mtu anakuwa anayatengeneza. Hapa Mo Dewji ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: life is too short to the derailed by people that do not contribute to your growth. Hapa akimaanisha kwamba huu ni ujumbe ambao ameweza kutuma kijembe kizito, na hii yote ni kutokana na kutaka kuitengeneza Simba mpya, akianza kufumua fumua wale viongozi ambao wameonekana kutokuwa bora na kuifanya Simba kusimama katika misingi sahihi. Tuambie eneo la comment uamuzi wa Mo Dewji kuweza kuachana na Salim Try Again na kumrudisha Barbara Gonzalez. Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.